Mwenyekiti wa Baraza la Michezo ya Kijeshi Tanzania, Brigadier General Suleiman Ngwaya, leo ameendesha kikao cha kamati tendaji ya Baraza la Michezo ya Kijeshi Tanzania BAMATA. Kikao hicho kilichofanyika katika ukumbi wa makao makuu ya kikosi cha Valantia Zanzibar KVZ Mtoni. Kikao hicho cha kamati tendaji cha majeshi ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya michezo ya majeshi inayotarajiwa kufanyika katika mwaka 2024.
Maandalizi ya timu yameshaanza tu mara baada ya kulivyomalizika michezo ya majeshi iliyofanyika mwaka huu mjini Mtwara. Kwa hiyo kuanzia pale timu zimekuwa ziko kwenye maandalizi na zinaendelea kuwa kwenye maandalizi, na kila timu inajua nini inatakiwa kuifanya, kwa sababu kama nilivyosema kwamba kuna kanda ziko 8. Kwa hiyo kila kanda sasa hivi inaendelea kwenye maandalizi ya kutosha na kuhakikisha kwamba mashindano yanafanyika, na bado tuko hatujaamua michezo hii itafanyika wapi, lakini kuna mikoa tayari ambayo tumeshaitembelea kuona kama miundombinu itaruhusu michezo ifanyike. Kwa hiyo nafikiri baada ya miezi miwili mitatu ijayo tunaweza tukajua michezo itafanyika wapi, lakini kwa timu, maandalizi ya timu yanaendelea. Na hii ni sehemu ya ni ratiba ya kila mwaka kuhakikisha kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya michezo yake, na inasaidia kujenga ushirikiano, kutafuta vipaji vipya vya wanamichezo, na wakati kwamba michezo hii ndio inazaa wanamichezo wa kuweza kushiriki mashindano mbalimbali ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Kama mnavyoona sasa hivi tuna wanamichezo wengi sana ambao wanafanya vizuri ambao wanatoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Unajua, kama nilivyosema kwamba hili ni baraza la michezo ya majeshi, na wasimamizi wakuu wanahakikisha kwamba michezo hii, timu hizi zinafanya vizuri ni wale wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo wanahakikisha kwamba timu hizi zinakuwa na maandalizi, na ndio maana sisi tumepewa jukumu la kuhakikisha kwamba timu chini ya vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya michezo, vinatambua vipaji vipya, vinatafuta wachezaji wapya ili kuweza kuchukua nafasi za hao ambao watakuwa kwamba wakati wao kucheza viwanjani umeisha. Kwa hiyo baraza kushirikiana na vyombo na wakuu wa vyombo vya ulinzi, wao ndio wenye wajibu mkubwa sana kuhakikisha kwamba hizo timu ambazo zinashiriki katika mashindano mbalimbali nchini zinafanya vizuri. Na hii kwetu ni sifa kwa sababu ndio wajibu wetu, na michezo ndani ya majeshi ni kazi, sio starehe wala michezo ni kazi, kwa sababu tuna ratiba kabisa za michezo katika shughuli zetu za kila siku. CISM ni shirikisho la michezo ya majeshi duniani. Hili ni wanachama wake ni majeshi yote yaliyoko duniani, ndio wanachama. Sasa hivi wako karibu wanachama 140. Lakini nia ni kwamba kila nchi ambayo iko huru ijiunge kwenye hiyo michezo. Kwa hiyo sisi Tanzania ni wanachama kuanzia mwaka 1973, na tumekuwa tunashiriki katika shughuli mbalimbali kushika michezo, makongamano, tunapata fursa ya kupata hata ufadhili wa wanamichezo kwenda kujifunza, madaktari, makocha, waamuzi wa michezo mbalimbali. Tunapata wanaenda nje ya nchi, au wakati mwingine wale wataalamu wanakuja ndani ya nchi kutoa hayo mafunzo. Na uzuri tu, mkutano wa mwisho wa CISM umefanyikia wa 78 umefanyikia Moscow, Urusi, mwaka huu mwezi wa pili. Kwa hiyo Mungu akijalia michezo na ni mkutano mkuu pamoja na mkutano mkuu wa CISM utafanyikia Tanzania mwezi wa 5 mwaka 2024. Kwa hiyo huu ni kuonyesha kiasi gani kwamba CISM iko Tanzania na Tanzania iko CISM. Kwa hiyo tusubiri mwakani utaona moto wake unakuwa, kwa sababu utakuwa na wageni zaidi ya 300 ambao watakuja kushiriki kwenye huo mkutano.
Ambayo mara nyingi sasa inajihusisha zaidi katika kuratibu zoezi zima la michezo, ikiwa ni pamoja na kuandaa hizi ratiba, kuhakikisha kwamba kanuni zinasimamiwa vizuri wakati wa mashindano, washindani wanapata matokeo kihalali kwa kuzingatia zile kanuni ambazo tumejiwekea, lakini pia na mwisho wa siku kuhakikisha kwamba vile vipaji ambavyo tunavipata basi vinapata nafasi ya kwenda kushiriki michezo katika tasnia amini katika nyanja za kimataifa, kama ambavyo mmeona hivi karibuni asilimia kubwa ya vijana wetu ambao tulikuwa nao pale BAMATA, wengine ndio hao wameenda kutuwakilisha katika ile timu ya taifa ambao walikuwa wanachagua kwa ajili ya kwenda Olympic. Lakini nikirudi kwenye upande wa majukumu yangu kwa maana ya meneja wa timu ya Transit, lakini pia kama katibu wa kanda ya Ngome, Majukumu yangu kimsingi ni kuhakikisha kwamba timu zetu za kanda ya Ngome zinakuwa zinajiandaa vizuri. Kwa hiyo nasimamia yale maandalizi kwa timu zote kwa maana ya volleyball, basket, riadha, shabaha, football, netball pamoja na handball.
Upande hata wa vikosi vyetu vya idara maalum za SMZ, kama inavyofahamika kwa ligi ya Zanzibar, ndio vikosi vitano ambavyo vinaongoza ligi. Katika vikosi hivi vitano kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya tano, lakini yote hii inapelekea kwamba muunganiko kwa hizi timu zetu tano katika mchezo wa football ndio inapelekea kwamba kufanya vizuri katika mashindano ya BAMATA kwa upande wa SMZ. Lakini vile vile kwa upande wa netball timu zetu vile vile za vikosi hizi kwa upande wa Chaneza vile vile timu zetu zinaongoza ligi na zinachukua ubingwa. Mfano kama KVZ imeshachukua ubingwa mara 4 mfululizo kwenye netball kwa upande wa Zanzibar. Na tunapokwenda kufanya michezo yetu BAMATA vile vile timu zetu hizi kupitia askari wetu wanafanya vizuri.
Mapema akifungua kikao hicho, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masud Ali Mohamed amewataka makamanda wa kamati ya BAMATA wafanye kazi kwa mashirikiano, isiishie tu kwenye michezo, bali washirikiane kwenye mambo mbalimbali ikiwemo swala zima la ulinzi na usalama wa nchi. Nikiripoti kutoka katika ukumbi wa mikutano makao makuu ya kikosi cha Valantia Zanzibar, Abdul Latif Abdallah, habari na picha, KVZ.